Katuita panya, katuita panya, paka ameenda kumkumbatia panya. Kakataa kutupa mkono kwenye msiba, maskini ya Mungu. Mungu analipa hapa hapa duniani, mwisho wa siku yule anakuja kwetu.
Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domokaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.
Yes, bana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unacheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumeamua tumtafute meneja Dingano wa Konde, anazungumziaje baada ya meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK, maarufu kabisa kama Kiparandezi, aliamua kuingia kwenye show ya mwanamuziki Harmonize ambayo ilifanyika pale Zanzibar. Meneja Dingano, mambo vipi?
Bana safi.
Kama kawaida.
Yente mwanangu.
Shwari kabisa.
Sana.
Hongereni sana bwana, tumeona meneja Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz aliamua kufika kwenye show ya mwanamuziki Harmonize. Hongereni sana.
Yeah, sisi tunakaribisha kila mtu, safi sana. Sisi tunakaribisha kila mtu, hata chawa akija safi. Sio bosi tu, hata Mondi akija fresh tu. Yeah.
Watu wanasema jamaa akafanya unafiki ule.
Kimtazamo ni unafiki ni kweli. Kaja kujikosha, anajikosha. Unajua zile?
Kwa hiyo Sallam SK anajikosha.
Anajikosha. Sisi tulishaongea toka mwanzo, tutaki shobo. Wafanye yao, sisi tufanye yetu.
Sasa mbona mmempokea sasa?
Yaani tupambane kwenye mziki na show.
Mbona mmempokea sasa na Harmonize amemkumbatia kabisa Sallam SK?
Utafanyaje sasa binadamu mwenzako katokea, lazima umpe happy kidogo. Simuona amempa happy tap tap kaachana, alipiga na story. Kama akakutana na mtu mwingine tu. Akapita hivi maisha yakaendelea.
Au sio?
Yeah, kama kawaida.
Wasema kwamba Sallam SK ndio amekuja kuboost show ya Harmonize.
Sio kweli. Yeye nani sasa?
Meneja yule.
Hakuwepo kwenye promo. Yeah. Yeye alikuja tu kama kula bata nini. Akakuta Mnyamwezi naye ndio kula anakimbiza. Utaenda wapi Harmonize Zanzibar kashaifunga. Ikabidi aje pale. Mara mwisho hapa kapani baada ya kuitwa Kipara. Kesho na kesho kutwa unaweza kujikuta ja Kipara yuko kwa Makonde, maisha yanaendelea. Na ni moja ya kawaida tu, si biashara.
Kwa hiyo Sallam SK huenda akaja Konde Gang.
Biashara ile. Kama Harmonize atamhitaji akimchukua si hela tu. Yeah, safi.
Kiparandezi.
Ya Kiparandezi. Hayo mambo mengine haya tuachie mafans. Lakini kibiashara lazima tufanye biashara. Unaelewa sije? Mambo ya upuuzi hatutaki. Ila kama tutamuona yuko sawa kwenye kabineti yetu ya kazi, I don't care, Mungu akipenda unaweza kujikuta Kipara yuko upande wa pili, maisha yakaendelea. Yeah, kwa sababu hebu angalia tu, au sio bana? Mchizi pale amekutana mchizi na fly, ndevu zinachangamka changamka, au sio bana? Najua yes, nimekutana mdogo wangu hapa. Maisha yanataka vile. Yeah, kwa hiyo kama ataamua kuja Konde Gang, mikataba ikakaa sawa, watu wakasaini, safi, watu wanataka muziki usogee. Yeah, vitu kama hivyo.
Inasemekana kwamba Sallam SK ametumwa kuja kumkumbatia Harmonize na lengo ni kumharibia Harmonize. Hii imekaaje hii?
Kutumwa?
Yaani kwamba Sallam SK ametumwa yani kama kuja kuchukua nyota ya Harmonize.
Nyota Makonde uichukue kwa staili hiyo, yeye ana akili. Unaichukuaje nyota Makonde kwa staili hiyo? Watu wameaga babu. Tumeshakwambia tusharoga, tusharoga tu. Utatukamatia wapi sisi?
Kwa hiyo Sallam SK hajachukua nyota ya Harmonize pale kweli?
Yeye amekuja pale kama fans mwingine, kama shabiki mwingine kuja kuangalia show apite hivi.
Unaweza ukashangaa Harmonize miezi ijayo ama mwakani kwenye muziki kuisha habari kwa sababu amekumbatiwa na Sallam SK mzee wa Figisu.
Wewe. Kuisha habari. Kuisha habari wakati pozi kwa pozi kashakwambia kabisa kibongo bongo sasa hivi dogo janja namba 1. Au sio bana? Kuisha habari vipi? Habari ya mjini Konde na mwenyewe unajua. Sasa hivi ukilala usingizi, ukiamka, ukipumua, ukifanya hivi, ukifanya hivi ni Harmonize tu. Huku sijui huku nini, huku sijui nini, huku sijui nini. Yaani heka heka, yaani mji utulii. Au sio bana, watu wamerudi huku, watu wameingilia huku, watu wametokea huku, watu wameingilia huku. Ukipita huku Harmonize, ukisikiza huku Harmonize, ukisikia nyimbo Harmonize, mara huku unasikia hivi, mara hivi. Yaani mambo yamekuwa ni moto.
Kwa hiyo Sallam SK hajatumwa.
Atulia kabisa. Hawezi kutumwa bana. Atumwe vipi bana? Yeye amekuja tu kibiashara zake pale na kila nini fresh. Nimekuambia Zanzibar yote imekamatwa na Makonde. Wewe utaenda wapi? Hivyo utalala. Lazima uende pale.
Lakini bila shaka meneja unafahamu, siku chache zilizopita ni kwamba Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz alizungumza kwamba mwanamuziki Harmonize ameua lebo. Sasa imekuwaje Sallam SK ameenda kwa kijana ambaye ameua lebo yake?
Sasa amekuja kusupport sana, anakubali muziki wa Harmonize. Yule anakubali, Kiparandezi anakubali muziki wa mjomba Mchumari.
Parandezi?
Kiparandezi anakubali muziki wa mjomba Mchumari.
We.
Umeelewa sijui?
Yaani ile damu ile. Sema tu anakunja kwa sababu yuko na Mwambino. Sasa ukiona Mwambino unaanzaje kumfagilia? Hebu jiulize sasa hivi. Baba Levo mwenyewe anamfagilia nani Kilandage kama anavyomuitaga. Mwijaku mwenyewe sasa hivi huyo amekuja, au sio bana? Salam K kama hivyo Kipara hivyo. Yaani kila adui anachomoka anakuja kwa Harmonize. Soko ndo liko huko babu. Sasa wewe jiulize Salam K kampa nini tu? Mtandao wote umekiki. Kila mmoja amefurahi. Wengine wamekunja, wengine wamefurahi. Ndio muziki unataka vile. Muziki ujue hautaki mbambamba. Muziki mzuri unanyoka hivi. Kwa hiyo hata wewe ukiwa adui utatikisa mguu. Lakini mwisho wa siku ukifika chumbani unafanya dui, uko hapa. Mimi kwangu mimi kama mimi management, kama manager Dingano, nime appreciate.
Umempongeza Salamu.
Amejishusha.
Salamu.
Kapoa amejishusha. Kwamba bana mimi sasa hivi natakiwa nijishushe, nikubali kwamba Dogo Janja mkali, Dogo Janja ana hela, Dogo Janja ana kila kitu. Kwa hiyo mimi ningesema nipambane naye huyo, nitampa kiki bure. Ndio maana akatulia
Kwa hiyo Sallam SK kasalenda kwa Harmonize.
sana, kafanya hivi. Ndio maana amekuja pale.
Ndio Salamu mimi.
Mimi ndo Salamu mimi katuita panya. Kakataa kutupa mkono kwenye msiba, maskini ya Mungu. Mungu analipa hapa hapa duniani. Mwisho wa siku yule anakuja kwetu. Na usichangae kwa Konde Boy sometime. Yupo pale anachili yani. Au sio bana? Lazima ukubali. Sasa wewe adui yako akishakushinda unafanyaje? Unatulia. Unaenda kumtumikia au sio?
Alishawahi kuwaita panya nyinyi.
Panya na kweli kwetu kwa kuna panya, sio mbaya. Akituta tunatoboa sawa, kwetu tunatoboa sio mbaya. Chale sijui kuchanja matatu sio mbaya. Kwetu hivyo vitu tunafanya. Kutoboa sikio, pua, panya sijui kuchora nini nini nini. Haya ndio maisha yetu sisi. Kwa hiyo sisi kwetu kipi hamna.
Alisema kwamba dogo panya huyo. Sasa leo hii ameenda kukumbatiwa na huyo huyo ambaye ulimuita panya.
Panya huyo huyo ameenda kumpa. Yaani paka ameenda kumkumbatia panya. Paka anaenda kumkumbatia panya. Manake paka kasalenda panya kwa njoo. Mambo sio mengi. Chukua bega ile kidogo nawe uonekane mitandaoni, au sio bana? Maisha yanaendelea. Lakini mjomba ametulia. Ka appreciate kazi za Harmonize, ka appreciate muziki wa Harmonize. Yaani katulia. Kashakubali hivi. Kwamba bana Mwambino, huyu tukisema tubishana naye huyu atatuua. Kwa hiyo tumsupport ionekane kama hamna kitu.
Kwa hiyo huenda Sallam SK alitumwa na Mwambino kwamba nenda kwa dogo kule ili tuonekane, ili tuoneshe ushirikiano.
Ushirikiano. Yes, ashasema tushirikiane. Yaani kuonesha ushirikiano fulani.
Okay.
Ila si muda huu hatuna.
Oh.
Tushirikiane kwenye ngoma, tushirikiane kwenye mambo ya mipango ya hela. Tunashirikiana, unakuja hapa mimi nishajaza kijiji changu. Wewe unakuja kufanya nini?
Kwa hiyo pale alitakiwa aje Diamond Platnumz eti sasa
Aje yeye Mwambino.
Diamond kamtuma Sallam SK.
Tumemtaka sisi. Aje pale. Aje pale. Ameshindwa kwenda kwenye basi ya Mobeto. Si kwetu. Kwanza angekuja hapa tungefunga gate.
Eti
Bado mmemtuma wa sasa Kipara kidogo. Yeye aje kufanya nini? Yes, ashatangaza naye ana show ya CCM. Amepiga jana. Watu wamechoka kama hawajakula kimya. Mmoja kukapost kwamba Mwambino au ndio ina lillahi na nini na nini na nini. Hamna kitu.
show ya bure imebu.
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini ya nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja Domo Kaya Ferro. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domo Kaya Ferro from the Click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.